Kwamba yeye pamoja kwamba ni mchezaji wa kimataifa haja kama mfanyakazi hewa, amekuja kufanya kazi ile kisasa. Tumeona hata kuna vitu ambavyo kapteni wetu Mohamed Hussein Tshabalala kwa yule anaviona na hata yule naye anaviona vitu kwa Tshabalala. Kwa hiyo imekuwa timu yenye umoja.
Kuna vitu kila mtu anachukua kwa mwenzake.
Ehe, imekuwa timu yenye umoja, timu yenye kupendana. Hii hata slogan yetu aliyotuachia wazee wetu ya Simba nguvu moja ndio hii ambayo naiona katika timu yangu ya Simba Sports sasa hivi.
Imekuwa surprise kwako kumuona Elia Mpanzu anakosekana kwenye mchezo wa leo?
Hii siku nyingi hatujamuona akicheza na timu yetu ya Simba Sports.
Uliambiwa ataanza leo kwa sababu dirisha la usajili limefunguliwa.
Pamoja kwamba uliambiwa ataanza, sidhani kama aliyokuambia ataanza labda ndio Fadlu David. Au alikwambia nani?
Semaji pia alisema, kumbuka kwenye hamasa kipindi hicho
Semaji alisema ndio ataanza, lakini kuna taratibu kama zikiwa zimekaa sawa sawa. ATC yake kutoka Vita, AS Vita ya Kongo. Kama ingefika mapema ungemuona uko dimbani kwa sababu dirisha lilikuwa limeingia tarehe 15. Kwa hiyo na imani kabisa kuanzia mechi kuanza Kagera na kuendelea tunaweza tukamuona.
atacheza.
Kwa hiyo tutaendelea kufarijika, tutaendelea kufurahi. Na timu yetu sisi sio kauka nkuvae. Yote atakayepangwa basi sisi tutaendelea kumsupport.
Matarajio yako unategemea nini kwake?
Yule hata uchezaji wake unaonekana ana design kama ya drill machine, anapekecha.
Ya?
Ya drill machine, yani anapekecha ile kuingia pale ndani ya 18 kwenye box. Naona hii penalty tutaipata mingi sana kwa kupitia kwake. Ni mchezaji mzuri, ana ball control, ana ball balance, ana ball speed, ana ball food, ana vitu vingi yani kwa kweli ni mchezaji mzuri. Namshukuru sana mwekezaji wetu, ametuletea mchezaji mwenye quality ya juu. Kama mimi mzee wa mipasi milioni nitaendelea tu kuhesabu mipasi yangu. Yani ile mipasi yangu itaendelea kuhesabika, tena itakuwa ya spidi ya hatari.
Sabu sana.
Mpaka kichwa naona kitaendelea kuniuma kwa ile spidi ya mipasi. Kwa timu yangu sasa hivi kama unavyoona pasi hatari zikipigwaga na kwa muda mwingi yani naumia sana. Ile mipasi inakuwa ya spidi sana. Naendelea kufarijika mimi mzee wa mipasi milioni.
Furaha hii unawaambia nini sasa mashabiki wa Simba ambao wapo Bukoba kule wanategemea kupokea timu kesho au kesho kutwa kwa ajili ya mchezo wenu mwingine tena?
Ami Mungu mwenyewe akipenda na kwenda, namwambia ndugu yangu Amini Kilahama, rais wa Kagera, tunakuja. Wakae wajitayarishe kuipokea timu, kutupokea na sisi tunakuja kuisupport timu yetu kama Mungu atatujalia. Kwa hiyo wasiwe na shaka yoyote, kikosi kama hivyo wanavyokiona kiko imara, tumejipanga kisawasawa. Mechi ya Kagera haitakuwa nyepesi. Kagera mara nyingi huwa anatusumbua. Kwa hiyo tutakwenda kizati kabisa na tunajua kabisa tukipata pointi 3 Kagera pale feni tayari litakuwa liko pande yetu. Lakini na imani kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu tutapata alama 3 pasi na shaka yoyote.
Nikushukuru sana basi.
Pamoja pamoja.
Kona, mipira ya kufa, lakini sio ile ya penetration pass na mtu anaenda kufunga. Kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu.
Mechi ijayo ni away dhidi ya Kagera Sugar. Neno moja kwa mashabiki wa Simba.
Mashabiki wa Simba kwamba mmemaliza. Mechi ijayo ni away. Wana Simba hapa tuna ratiba ngumu sana, na ratiba hii ni lazima tuicheze, na katika kuicheza inabidi tusapoti timu yetu kwa hali na mali. Wazungu wanasema dance according to the tune, cheza kulingana na ngoma inapopiga. Kama una uwezo wa kutoa gharama yako kwenda timu inapocheza na kuisapoti, fanya hivyo. Lakini kama uwezo hauna, uchumi hauruhusu, sala na dua iombee timu yako na waombee wale wote ambao wanaosafiri kwenda kusapoti Simba Sports Club. Tuna ratiba ngumu, lakini kila mmoja dua na sala, na tuwe kitu kimoja, kwa sababu hapa bado timu haijakaa sawa sawa 100%. Bado kuna mapungufu kadha wa kadha ambayo kadri ya siku zinavyokwenda tunaona leo Fadlu anajaribu kutengeneza kikosi kwa kumpa kila mchezaji kumpa nafasi. Angalia leo mechi ya leo ulimuona, naweza ngasema Valentine Nouma ni noma. Overlapping yake, transition to attack, cross zake zinakuwa unasikia yani kama cross ina macho, anticipation yake inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo tuombe benchi la ufundi na wachezaji ili tuweze kufanya vizuri katika mechi ambazo zinazokuja, kwa sababu ratiba imekuwa tight, lakini haina maana kwamba nani ni lazima tucheze. Tumemaliza game ya leo. Kesho kutwa tarehe 21 hivi hapo tuna game ya Kagera tarehe 24, tuna game ya JKT tarehe 28, Tunaenda kucheza na Singida nadhani, yes, Singida uwanja wa Liti ambao tunasema ni Uto B, yani Utopolo B. Kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu.
Asante sana.